Mfalme, kwa sababu ya mambo ya barabarani. E Jehova Bwana, takabidhi Bwana our commander.
Muda mfupi hapa, lakini mtaendelea kujuana ili msaidiane katika kuweka usalama area yenu. Tumekuja na sababu moja ambayo ni road safety sensitization, kuhamasisha our officers wetu na wananchi kwa jumla ambao ni wahudumu wa matatu, tuktuk na riders na hata wenye wanatumia barabara kwa mguu. Hii yote imetokana na ajali nyingi ambazo tumeweza kurekodi. At least kila wiki tuko na ajali 4 5 serious na saa ingine fatal, ambapo tunapata tumepoteza maisha barabarani na hata kupata majeraha ya permanent disability. Kupitia huo uhamasisho, nina imani kuwa ni kumbushana, tunakumbushana kwa watu wetu ili tuweze kuzingatia sheria za trafiki na tuweze kuzingatia vitu yote tunaita compliance ya yale mahitaji yote tunahitajika. Driver kuwa na license, gari ziwe na insurance, riders wawe na insurance, wakuwe na reflectors. Na kwa ajili ni mwezi wa likizo, tuko na wasafiri wengi wanakuja sehemu hii ya Coast wakitumia magari, wakitumia pikipiki, wakitumia tuktuk, ma school buses, watoto wakija shuleni. So tumefikiria ni muhimu kuhamasisha wananchi hata kupitia kwa vyombo vya habari, pia tuweze kuelimishana, tuweze kuweka usalama barabarani, kwani kipaji cha uhai ni cha dhamani kwa kila mmoja wetu.
Mikakati ya kuhakikisha wale wasafiri wote ambao wanakuja huku kwa holiday hawatapata shida kwa barabara. Hiyo ni kumaanisha kwamba zile magari ambayo zote ziko defective zote zitashikwa na zisakiwe, ibaki zile magari ambayo ziko hazina defective, ambayo kwa sababu most of the accident inakuwa caused na defective motor vehicle, ama hata saa zingine kuna vitu mingi inasababisha accident, sababu inaweza kuwa iko hata ulevi. So tunafundisha pia madereva mambo ya ulevi, usiendeshe gari ikiwa levi, gari isikuwe na excess passengers kwa sababu ni rahisi lose control. Those measures already tume put in place na all SOTs, OC wote tumewajulisha waangalie kwa mabarabara hizo mikakati zote. Wakati wa likizo tumeweka mikakati ya kutosha kwamba wale wanafunzi ambao wanasafiri kuja Mombasa, tume make sure SOT wote, OC, traffic wote tumewajulisha kwamba kwa hiyo mabasi ziangaliwe kama ziko serviceable na wa reduce isiwe inabeba, wasikubalia wabeba excess passengers. Na alafu pia isimove usiku. Ikifika usiku magari yote isimamishwe, zilale kwa police station ama nearest schools.